Assessment, kujichunguza wenyewe, sawa. Ukijichunguza wenyewe maana yake wewe itakuwa ni kama ni first aid wewe mwenyewe na kugundua tatizo lako, sawa eh? Na ni vyema kwa wanawake kuanza kuchunguza matiti yao mapema kuanzia umri wa miaka 10. Akishaanza kupata hedhi tu kuendelea, basi kila mwezi anabidi atenge siku moja, mwezi siku moja, na la ni saa moja nyingi, nusu saa nyingi kujichunguza. Ukimaliza hedhi yake siku mbili ya tatu baada ya kumaliza hedhi, unatakiwa uchunguze matiti yako, sawa eh? Kufanya uchunguzi wa matiti njia ya mionzi. Kuna njia nyingine, ukishatoka hapa ukikuwa na tatizo utakwenda kufanya mammogram, utachukua sample patia sindano kidogo na kutoa nyama, tunaipeleka maabara kuchunguza, lakini baada ya wewe mwenyewe kugundua kama kuna changamoto hizo. Na hii of course uchunguzi wa matiti kwa njia ya mashine na mionzi mara moja kwa mwaka. Hii zile ambazo tunasema mammogram si kila siku. Hii yetu sisi tunafanya sisi kila mwezi mara moja. Tumeelewana eh? Sasa tunasema wanawake wote 18 and above waona tabia ya kufanya uchunguzi wa matiti. Na si wanaume si mara moja moja, maana yake wenyewe matiti yenyewe hayapo. Lakini na wewe usiache hivyo tulizosema, ukigundua hiyo hata kama ni mwanamume unatakiwa waende kwenye hospitali kwa sababu 2% ipo. Nasema hatua tano za kimsingi za kuchunguza matiti yako. Moja, jiangalie katika kioo ukiwa umesimama wima na mikono yako kiunoni. Mama kioo ni heke mbele hapa. Na wanawake mara nyingi ni very rare atoke nyumbani asionane na kioo. Very rare. Si wengine tunaweza kuvaa bure shaka tu akapachua vaa tunaondoka, lakini lazima wanawake akajitizame kakaa sawa na ndio umekaa vizuri. Kwa hivyo kwa mwezi chumbani mwako unavua nguo yako, eka mikono yako hapa, huna nguo eh? Uko peke yako ndani mwako. Sawa eh? Hakuna mtu anakuona. Angalia, eka mikono step moja, angalia hapa, angalia kioo, angalia size of your breast. Sawa eh? Hivi mara nyingi sana hiyo ukichungulia hivi huwezi kuona vizuri, lakini ukiangalia kwenye kioo unapata kuyaona. Hiyo ni step ya mwanzo. Angalia kama kuna mabadiliko katika umbo, rangi, ngozi ya titi. Yale tuliyosema yale. Kwa kushaka hivi, angalia, je, umbo la titi yangu liko sawa? Je, kuna mabadiliko ya rangi? Je, kuna kitu ambacho zile chuchu zimeingia ndani au hazijaingia ndani? Sawa eh? Unajiangalia kwenye kioo. Sawa eh? Ukiwa umesimama au umelala chali, tumia mikono pamoja na vipaji. Njia nyingine, ukishajiangalia hivi, sawa eh? Unalala chali. Yaani kulala chali, tutatoa demonstration yake. Ukishalala chali au utaona kwenye picha, unaanza kuangalia titi lako. Sawa eh? Na mara nyingi unaweka hivi, unaangalia huku. Mkono huku unaweka huku. Unaliangalia, unalipapasa titi lako. Halina mivimbe, halina kitu chochote. Sawa? Simple way. Unalirotate na titi lako basi. Then una huku unaangalia huku titi lako. Mpaka kwenye papa hakuna mivimbe. Sawa?
Ndio.
Imeisha. Kwa upole, si lazima leo ukandamize. Very soft. Sawa eh? Angalia chuchu yako haijaingia ndani, je, inatoa ile uchafu au la? Sawa? Halafu kama kuna anything wrong muone daktari. Tumefahamiana? Kila mwezi mara moja, hailizidi saa moja, utakuwa umeshaangalia kabisa mwenyewe, wala hutaki daktari wote. Utagundua kama kuna uvimbe, utagundua kuna mabadiliko ya rangi, utagundua kama kuna nodules, utaangalia kama chuchu imeingia ndani, chochote utakachokiona sio normal. Kwa hivyo ukajua. Kwa hivyo tangu leo angalia, ndio maana ukaamua ufanye ile wenzetu kila mwaka wanaangalia physical examination, damu, urefu, uzito, macho, nini. Sisi hatuna tamaduni hiyo. Sasa sisi tujenge tamaduni ya kujiangalia matiti yetu mwezi mara moja. Likitokea mabadiliko yote ni rahisi kugundua. Tofauti na kuwa hujiangalia, hata likitokea jambo la kawaida, kumbe si la kawaida. Sawa? Hizo ni step ambazo tumezisema, zionekane vizuri hapo, lakini ni step ambayo unasimama unaangalia kwenye kioo, sawa? Ukinyanyua, ukikaa hivi titi linaanguka, lakini ukinyanyua hivi titi lako linapanda juu, si ndio? Watoto wanapenda kucheka hali nyingi. Ukikaa hivi unaliona, sawa? Hapa kama limeanguka limeanguka, lakini ukiweka hivi it means that unalinyanyua juu, sawa? Unapata kuliona vizuri. Kwa Kulala ile ndio tunasema unalala chali, then unajaribu kupapasa titi lako kuliona vizuri. Sawa, hizi ni sample kama tumezungumza hizo. Unalala unacheki,